Sabai, nashukuru, natumai mko salama. Mungu wa amani amewalinda, amewavusha mwaka wa 2024. Leo nataka tuongee na nyinyi, nizungumze na nyinyi kuhusu jambo moja. Jambo ambalo nataka kuongea na nyinyi ni kwamba msamaha. Kuna kitu inaitwa msamaha. Msamaha ni ishara ya kuonyesha kwamba umeachilia mtu kutoka kwa moyo wako na kumpa nafasi nyingine katika maisha yako. Kuna wengi bado wamebeba vikwazo vya mwaka jana katika maisha yao, katika mili zao, ili kuweza kuja kumkejeli mtu, kumshutumu mtu katika mwaka 2024. Mimi ombi langu ni kwamba Mungu aweze kuwasaidia, akupe neema ya kusamehe. Maana kama yeye alisamea watu, wewe ni nani usisamehe? Mungu ako tayari kutusamea. Na pia tujifunze kusema ukweli, maana ukweli inatuweka huru. Maandiko katika kitabu cha Yohana 8:32 nasema kwamba nanyi mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru. Sasa mtakapojua ukweli, kila kitu kitakuwa sawa. Ukikosa, sema nimekosa, nisamehe. Ndio posa mtu anakuja kusamea. Wengi wanakataa kusamea mtu kwa sababu hawasemi ukweli, kwa sababu hawajajua ukweli wao, kwa sababu hawajajua nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Wengi wamekuwa wakidanganyana. Lakini leo nataka kuambia kitu kimoja, tuzidi kuombeana msamaha. Nimekosa, nisamehe. Maandiko inasema, nimewaambia kwamba katika kitabu cha Yohana 8:32, nanyi mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru. Alafu jambo la mwisho pia ningependa kuambia kwamba, na nikuwasihi wapendwa wangu kwamba tuweze kujifunza kitu kimoja. Tujiweke, tuwekeni mioyo zenu kwa Kristo, maana Mungu anajua mambo mazuri na mabaya katika maisha yako. Mungu ndiye anakulinda, Mungu ndiye anakutunza, Mungu ndiye anakuheshimisha, Mungu ndiye anakuvisha, Mungu ndiye anakuvusha ng'ambo nyingine. Kwa hivyo tuweze kujipa moyo, tuweze kujitweka mbele za Mungu. Katika maandiko kitabu cha Hagai 1:7 inasema kwamba consider your ways and do his will. Yaani tazameni mienendo zenu na mfanye mapenzi ya Mungu. Mimi nashukuru Mungu katika mapenzi yake alinipa. Ndio saizi vile niko hivi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukiona nimeng'ara hivi, nimeng'ara kwa sababu Mungu ametaka ning'are. Unajua maadui, marafiki, jirani, familia, wengi watataka ubaki tu na usalie jinsi ulivyo. Hakuna mtu anataka progress ya mtu. Lakini ukisimama na neno la Mungu, vile nimesema katika kitabu cha Hagai 1:7, mambo yote yatakuwa shwari. Mungu atawasaidia, Mungu atawalinda. Ombi langu kwamba katika mwaka huu wa 2024, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe talanta, Mungu akupe kila kitu katika maisha yako unayotaka wewe. Asante.